Katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 15 utaona Bwana Yesu anahojiwa na Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana kwamba mbona sisi tunafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Bwana Yesu anasema hivi, hawafungi kwa sababu muda wao wa kufunga haujafika, lakini nitakapopaa kwenda kwa Baba ndipo watakapoanza kufunga. Kwa hiyo kwenye andiko hilo ndipo tunaona agizo la kufunga kwamba kila mfuasi wa Yesu Kristo anapaswa aanze kufunga. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, inabidi kila mtu aanze kufunga. Mpaka lini? Mpaka Yesu atakaporudi tena kulichukua kanisa. Kwa hiyo kufunga ni mojawapo kati ya agizo kuu la Yesu Kristo kwa wafuasi wake wote. Sasa leo nataka nikwambie kufunga ni lazima na tunatakiwa kufunga wakati wote. Amina. Sasa adui wa kwanza wa mifungo, unapofunga, adui wa kwanza wa mifungo sio shetani, ni mwili wako, kwa sababu huu mwili umeumbwa uishi kwa kula chakula. Kwa hiyo ukiunyima mwili chakula, huu mwili unaanza kulalamika, unaanza kupiga kelele, unaanza kudai haki yake, unaona kama unadhulumiwa. Kwa mwili unaanza kupeleka taarifa kwenye akili, mwili unaanza kupeleka taarifa kwenye mawazo, unalalamika, unadai haki yake, unaona kama unaufanyia ukatili. Kwa hiyo adui wa kwanza unayepaswa kumshinda kwenye mifungo ni mwili wako. Unadai chakula, njaa, tumbo, utapiga kelele. Kwa ukitaka kufanikiwa kwenye mifungo, na hauwezi ukafanikiwa kutembea kwa nguvu kubwa za Mungu kama wewe hauishi maisha yenye nidhamu ya mifungo. Lazima uushinde adui wa kwanza. Usipoushindwa mwili wako, hauwezi ukamshinda shetani. Ukiushinda mwili wako, utamshinda shetani. Kwa hiyo sasa, jitahidi, shinda tamaa ya njaa. Adui wa kwanza ni tumbo. Adui wa kwanza ni mwili wako. Ukifanikiwa kushinda mwili wako, utakuwa mshindi katika mifungo dhidi ya shetani, na utaweza kufanikiwa kutembea katika nguvu kubwa ya